Tunapoanza juu ya somo la sadaka,
As we are going to beginning the subject of offerings,
ni moja ya msingi wa Mungu aliofundisha kwa kanisa lake,
it's one of the foundation that God taught to his church.
na Mungu ndiye aliyeamuru watu watoe sadaka.
It's God that allowed people to offer their offerings.
Na sifa ya watu wanaotoa sadaka ni watu wanaosikia kutoka kwa Mungu.
And the character of the people that gives their offering are the people that hears from God.
Kama haijasikiwa kutoka kwa Mungu, hiyo sadaka inaweza ikawa si sadaka anaipokea Mungu.
If the offering does not come from God, that means it will be the offering that God cannot receive or accept.
Sadaka anayoiagiza Mungu ni ya namna gani?
What is the type of offering that God instructs?
Ni sadaka mtu anayesikia kutoka kwa Mungu.
Is a type of the offering that a person gets to hear from God.
Mungu kabla hajaanza kuagiza watu sadaka, alijitambulisha yeye ni mtakatifu.
God, before he instructs people to the offering, he introduced himself as an holy God.
Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15
First Peter chapter 1, verse 15.
na ule mstari wa 15, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote,
Just like who appointed you is holy, be holy in everything you do in your ways.
kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Because it's written, you shall be holy because I am holy.
Pasipo utakatifu hakuna ushirika na Mungu.
Without holiness, there is no fellowship with God.
Kinachomfanya Mungu amwendee mwanadamu ni kwa sababu mwanadamu yule ana mahusiano, ni mtakatifu, amemnunua kwa damu yake kwa agano jipya.
What makes God to approach a man is because that person is holy. He's already bought by the blood of Jesus Christ.
Kuhusu sadaka, Yesu alipokuwa ameuvaa mwili wake wa damu na nyama hapa duniani,
About offerings, when Jesus was in flesh and blood on the planet,
kuna wakati alifundisha katika kitabu cha Mathayo, akasema mtu unapokwenda kutoa sadaka yako
there was a time that he taught in the book of Matthew. When a person you're going forward to put your offering,
na ukaona una shida hujapatana na ndugu yako,
and you see you still have trouble, you have not fixed things with your brothers or sisters.
Biblia inasema acha sadaka yako hapo, nenda ukapatane kwanza na ndugu zako ama ndugu yako, ukisha kumalizana ndipo uje utoe sadaka.
He said, before you put your offering, go back and reconcile with whoever you have trouble with, and then come back and put your offering.
Bwana wakati anazungumza na mimi
When God was talking to the man of God,
akaniambia watu wasitoe sadaka kwa sababu ya kawaida,
people should not put their offering because of used to.
watoe sadaka kwa kunisikia rohoni mwao ama mioyoni mwao,
They should offer before me as they heard first my voice in their hearts.
ndipo watakapoinuliwa kwao.
Is then they'll be elevated.
Akaniambia kwa sababu mimi ni Mungu mtakatifu
He said, because he is a God that is holy,
ninayeangalia moyo wa mwanadamu.
that I'm focusing on the heart of humans.
Nikiagiza sadaka,
Once I instruct about offerings,
moyo wa mtu unasikia kile ambacho nataka watoe.
a heart of a person will hear of what I want them to offer.
Kitabu cha Kutoka sura 25
The book of Exodus chapter 25,
na ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema Bwana akanena na Musa akamwambia,
verse 1 to 4. God talked to Moses and said,
waambie wana wa Israeli ya kwamba wanitwalie sadaka,
tell the Israelites to offer before me
kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda,
whoever that his heart is willing to give,
watatoa kwake sadaka yangu.
they shall offer before me.
Sadaka watakaoipokea mikononi mwao ni hii:
The offering that they'll bring is this kind:
dhahabu na fedha na shaba
diamond, gold, and all types of money,
na nyuzi za rangi za samawi na za rangi za zambarau na za rangi nyekundu na nguo na kitani safi na singa na mbuzi.
cotton, wool, and clothes, and everything with all type of colors.
Amina.
Amen.
Cha kwanza, angalia, Mungu anaagiza watu watoe sadaka.
First, God instructs people to give their offerings.
Analiambia kanisa lake Israeli,
He tells his church, the Israelites.
alafu anawaelekeza ya kwamba sadaka watakaotoa ni hii.
Then he instructs them the type of offering they should offer.
Lakini hiyo sadaka iliyotajwa dhahabu, fedha na shaba, pamoja na nyuzi. Inaonyesha viwango, kila mtu ana namna ya kiwango chake ambacho Mungu anamfikisha.
The type of offering that God mentioned on these verses is according to the level of everyone that God have elevated the person.
Huwezi kubarikiwa kwa kung'ang'ana kutoa dhahabu wakati wa kiwango chako ni cha fedha.
You can't force yourself to offer diamonds or gold once your position or your level is to offer money.
Kwa hiyo kwenye sadaka Mungu ana hekima ya ajabu sana.
So when it comes to offering, God is very wise.
Lakini cha msingi, nani ana ushirika na Mungu wa kumsikia ndani ya roho yake ili maisha yake yabadilishwe kuhusu sadaka?
But what is important, who have the fellowship with God to hear him, the instruction of offerings.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Angalia kitabu cha Kutoka hapo sura ya 35
Look at the book of Exodus chapter 35.
mstari ule wa 4 na kuendelea.
35 verse 4.
Kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia,
Then Moses spoke to the abundance of Israelites and told them,
neno hili ndilo aliloniamuru Bwana akisema,
this is the word that God instructed me and say,
katoeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda,
go before God and offer your offering, anybody that have a heart of willingness.
ayalete matoleo dhahabu na fedha na shaba.
So bring this type of offering, diamond, gold, and money.
Umeona hapo?
Have you seen the point?
Mungu anatoa siri kwenye utoaji kwa watakatifu wake, kwa kanisa.
God is giving the secret of how to offer on his church, the holy ones.
Anaambia ishara mojawapo atakuwa anatoa kwa moyo wa nini? Wa kupenda. Ataleta hiyo sadaka ya dhahabu, ya fedha, ya shaba.
He gave the point and told them, everybody that feels, everybody that is willing from the heart to offer, bring money, gold and diamonds.
Hizo zote zinaonyesha utofauti ambao Mungu atausema ndani ya roho za watu. Kwa maneno mengine, viwango tofauti tofauti vya kutoa kwa kanisa kumpa Mungu.
Together with the clothes and the wood and colors, that is telling us that is the position or levels that God instructs people according to their levels.
Lakini wameambiwa siri moja.
But they were told this secret.
Kila mtu ambaye atasikia moyo wa kupenda kitu ambacho anatakiwa atoe.
Whoever going to feel the willing heart of giving should offer before God.
Baada ya kusikia wakaondoka, wakaenda kila mtu nyumbani kwake.
They left before Moses. Everybody went on their own ways.
Soma mstari wa 20.
Read verse 20.
Anasema basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa,
So all the abundance of the Israelites, they left before Moses.
mbele ya mtu aliyokuwa anaagizwa na Mungu, akawaambia. Basi wakasema tumesikia, sisi tunaenda, tutangoja tuone kile ambacho mbingu imesema na sisi tuthibitishie ndani yetu.
They left before a man who receives the voice of God. They say, we are going our own way because God going to prove these words that you have already spoken to us.
Sasa angalia Mungu alichofanya kwenye mioyo yao, mstari wa 21.
Now let's see what God did to their heart in 21 verse.
Wakaja kila mmoja ambaye moyo wake ulimuhimiza, walikuja na hizo sadaka.
Everybody that his heart insisted, they came with their offerings.
Na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda.
And everybody that the heart was willing,
Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake,
they gave their offering for the work of God to build a tent, for they could have an account with God for his calling.
na kwa hayo mavazi matakatifu. Nao wakaja waume kwa wake,
They all came, men and women.
wote waliokuwa na moyo wa kupenda.
Everybody that have a heart of willing to give before God.
Wakaleta vitu vinatajwa, wakaleta vipini, hazama na pete na muhuri. Ukiendelea kusoma wakaleta.
They brought all sorts of jewelry, we hear earrings.
Kutoka hapo kanisa hilo ni la Kristo, analiunganisha na hakuna adui kuingia ndani ya kanisa kama hilo.
From then, the Church of Christ was put it together.
Mwanadamu atavuka tu pale atakaposikia kutoka kwa Mungu.
A human being can only see a way through while he hear from God.
Sasa shetani kwa kujua hili alivunja misingi ya Mungu ya usikivu. Ndio maana watu wanaagizwa tu kutoa, wanatoa sangine kwa hisia, wanatoa wengine kwa kutishiwa, lakini haruhusiwi Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuachiliwa ndani ya mioyo ya watu ili wawe watakatifu, kisha Mungu aitawale na kuongoza juu ya sadaka.
So by the enemy understanding this, he break that foundation. Now people, they offer by get using of it. Sometimes they were asking their money by threatening, but they don't allow God to pass to talk to them through the offering.
Lakini wale waliomtafuta Mungu mwenyewe kwa bidii,
But to the ones that they've been searching for God diligently
na kusikia kutoka kwa Mungu, walivuka kwa wepesi, wakapata majibu yao kwa wepesi, na wengine wakawashangaa.
and to hear from God, they saw a way through easily. They got the answers very easily. And others were very surprised.
Kwa nini?
Why?
Mungu anapokuagiza sadaka, sadaka inambadilishaga mtu akainuliwa kiwango kingine.
When God instructs you for offerings, an offering changed a person to be elevated to another level.
Maadui wengi wanakujaga makanisani
Most of the enemy comes to church.
kwa kujifunika kwa njia ya sadaka.
They cover themselves under offerings.
Nataka niseme asili ya Mungu tangu mwanzo
I want to say, from the beginning, God,
hakuagiza wenye dhambi watoe sadaka,
He did not instruct sinner men to give their offerings.
maana aliyeagiza sadaka ni Mungu.
Because who instructed offering? It was God.
Mungu atusaidie.
God help us.
Sadaka haiwezi kumtetea mtu ambaye hana ushirika na Mungu.
Offering cannot defend a man that don't have fellowship with God.
Sadaka inamtetea mtakatifu ambaye mtakatifu yule amesikia kutoka kwa Mungu anayeagiza kupewa sadaka.
Offering can only defend a holy person that hears from God, that he instructed him to offer the offering.
Unamkumbuka Kornelio?
You remember Cornelius?
Biblia inasema alikuwa mchaji wa Mungu.
The Bible says he was a godly man.
Biblia niambii sana kama maisha yake yalianzia wapi, lakini sadaka zake zilikubalika mbele za nani?
This man, his offering got to the heart of God.
Baada ya kukubalika, Mungu anamwambia vitu vingine vilivyosalia, maana unaushirika mimi na wewe na unanisikiaga. Sikiliza, sadaka unaisikia kutoka kwa Mungu.
Listen, the offering, you can only hear about it from God.
Zaburi ya 50
Psalm 50,
mstari ule wa 5.
Verse 5.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu, yani hao watakatifu
Gather my righteous ones,
waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu.
that they made a vow with me through offerings.
Umeona eh?
Have you seen this?
Mungu anadili na watakatifu.
God is dealing with the holy ones.
Mungu anataka watakatifu.
God wants holy men.
Maana kanisa ni takatifu, ndipo Mungu anapojifunua kuliongoza hilo kanisa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kama kiongozi mkuu wa kanisa.
Because once a church is holy, then God going to reveal himself to instruct that church by the power of Holy Spirit.
Kwa hiyo mtakatifu Mungu anapomwagiza juu ya sadaka, nataka nikwambie hakika hutabaki jinsi ulivyo. Kiwango chako kitainuliwa cha baraka, cha kiroho, cha utumishi, cha kibinadamu.
Now, when you listen to God about offering and receive his instruction, your life going to be elevated, your calling and your blessings.
Mtu mtakatifu ndiye anayetetewa na sadaka.
A holy man is the one going to be defended by the offerings.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana watu wengi waliambiwa toa sadaka itakuvusha,
Because most of people was instructed, give your offering, it's going to help you through.
na wakati sio watakatifu, hawana ushirika na Mungu.
When they are not holy, they don't have fellowship with God.
Matokeo yake zikaleta mikosi na mapigo mabaya katika maisha yao.
The result is they brought tragedy and persecution in their lives.
Sadaka inayemtetea mtu ni ile Mungu anayesema ndani ya moyo wake.
And an offering that protects a man is an offering that God has spoken about.
Hata mtumishi akisimama kwenye madhabahu asema tunakwenda kutoa sadaka,
Even a servant of God stand on the altar and say, we are going to put our offerings.
usitoe kwa uzoefu.
Do not give because of used to.
Sikilizia Roho Mtakatifu kama una ushirika nayo ndani ya roho yako,
Listen to the Holy Spirit if you have the fellowship in your heart.
ndio utasikia Mungu anachokuruhusu kutoa kutoka kile ulichonacho mfukoni mwako.
Is then you're going to hear God allowing you to what you have already in your pocket to give some of to him.
Ndipo hiyo sadaka haitapotea.
Is then that offering won't disappear.
Ndipo yule mtu atavuka kwa wepesi na atakuwa baraka kwa vizazi vyake.
Isn't that person going to see a way through easily and he's going to be a blessing to the society or the family he came from?
Watu wengi hawakujua maana ya sadaka,
A lot of people did not understand about offerings.
ndio maana wamepotoshwa na maadui wakaingia kwa mlango huo wakaharibu kanisa.
That's why they were misled. An enemy took that interest and destroyed the church.
Ndio maana unakuta watu wengi sasa wana kilio duniani kwa sababu walitoa sadaka zao, matokeo yake wakaanza kupata mapigo, mateso, mikosi, wakabaki kusema mbona tunatoa sadaka lakini mbona hatuoni hiki na kile.
That's why a lot of people nowadays are in tears, because they gave their offering, but the result was tragedy, persecutions, and all sorts of trouble in their family. And now they wonder and asking themselves, what is going on? And we gave our offering to God.
Wamechanganywa, hawajui wafanye nini.
They were confused. They don't understand what to do.
Kwa hiyo kanisa huwa mwangalifu sana juu ya utoaji wa sadaka.
So church, be very careful.
About offerings.
Ndipo utafanikiwa, ghala zako hazitaisha.
Then you're going to be prosper and your store will be filled by God.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12,
The book of Deuteronomy,
sura ya 12 mstari wa 5 na wa 6.
chapter 12, verse 5 and 6.
Mungu anasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Mstari wa 6. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Sasa hapo Mungu anapokuruhusu kutoa sadaka, na kuna mahali Mungu haruhusu watu kutoa nini?
So once God instructs you to give your offering to him, he's going to instruct you to a particular place.
Mstari ule wa 13 anasema, ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo,
In verse 13, he said, be very careful, don't offer your offering everywhere that you see unless God instructs you to a very right one place.
bali mahali alipopachagua Bwana.
But only the place that God going to choose.
Swali linakuja, nitajuaje hapa Bwana amepachagua, au hapa Mungu haniruhusu kutoa sadaka, au hapa Mungu ananiruhusu kutoa sadaka fulani?
A question comes. How will I understand that this place God allow me to put my offering and this place that God does not allow me?
Jibu sahihi,
And a very simple answer.
Mungu yuko ndani yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
God is in your heart by the power of Holy Spirit.
Huwezi kukosea ikiwa Mungu yuko ndani yako.
You can't do something wrong as long as God is in you.
Kanisa likielewa mambo haya, iwe ni mtumishi, iwe ni mtakatifu, iwe mtu aliyeokoka leo, ndio mwanzo wa safari ya maisha mapya kufurahia mbingu akiwa duniani.
Maybe you did not obey what God has been instructing you. That's why you're suffering. But from today, either you're a servant of God, it's going to be the beginning of people to rejoice life with the Holy Spirit.
Baba, asante.
Father, thank you.
Ninaomba waguse watoto wako walio na mateso ya muda mrefu.
I am asking for you to touch your children that have been having a long time persecution.
Bwana, nakukemea roho ya magonjwa,
God is rebuking the spirit of
magonjwa yanayotesa maisha yako,
that is tormenting your life.
teso ya kichawi,
This persecution, the sickness of...
ng'oka, achilia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Get out by the authority of Jesus Christ.
Achilia mwili huu.
Release this body.
Roho ya kichawi iliyokamata macho,
The spirit of witchcraft that you hold at these eyes.
giza la kuzimu,
The darkness of hell.
ng'oka, achilia macho hayo,
Be uprooted and release his eyes.
achilia macho aone waziwazi.
Release for this person to see.
Na kemea uziwi wa kiroho.
I rebuke the demons of hell.
Kuna watu walifungwa na uziwi wa kiroho,
There are some people that have been bound by their...
wanasikia lakini unaweza ukasikia neno lafundishwa, unaona linakaa, baada ya muda ni kama kitu, ni kama imefutika, hujasikia. Unazosema hivi ilikuwa nini? Ilikuwa ni uziwi wa kiroho.
These people are being covered by this power of time. They don't hear. Sometimes you hear something and afterwards you touch one.
Mateso hayo, ng'oka, achilia watu hawa, ng'oka, achilia watu hawa, achilia masikio yao wasikie neno ambalo Roho Mtakatifu anaiambia kanisa.
These persecutions. Be uprooted and leave these people. Be uprooted and leave these people. Release their ears for them to hear the word that the Holy Spirit is telling the church.
Nafungua masikio yako ya rohoni,
I open your spiritual ears.
nasikia kwa jina la Yesu Kristo.
From this moment, hear by the power of Jesus Christ.
Usikie kwa jina la Yesu, upate kuona lile kusudi ambalo Mungu amekuitia kwa nguvu ya jina la Yesu.
Let you hear by the power of Jesus Christ. Let you be seen. The purpose that God has called you for. By the power of Jesus Christ.
Magonjwa ya mauti yaliyokaa kwenye moyo wako, mateso ya moyo,
The sickness of death that is sitting in your heart. The persecution of the heart.
mateso yanayoshika moyo, na kukemea, achilia moyo wake
The persecution that holding the heart. I rebuke you, release his heart.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Achilia moyo wake na kemea hiyo roho ya moyo
Release the heart of this person. I rebuke that trouble of the heart.
kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu,
In Jesus' name. I set you free in Jesus' name.
na kufungua na mateso ulionenewa.
I set you free from the persecution that was spoken about.
Wasema familia yenu haitakaa iwe na kitu,
They say your family will never have anything.
walitamkia aibu.
They speak shameness.
Na kemea roho ya aibu toka.
I rebuke the spirit of shameness.
Jesus.
Yes.
Ndio Walinenea kwenye familia yako.
Ndio. They uttered on your family.
Walisema hautakuwa kitu.
They announced that you won't be nothing.
Mnaonekana kama takataka.
You see something, nothing.
Mnasambazwa tu na maadui.
You've been tormented by the enemies.
Roho ya aibu kukemea, toweka kwa watu hawa
The spirit of shameness. I rebuke you, disappear from these people.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Jesus.
Yes.
Mauti ondoka kwenye viungo vya mwili huu.
Death disappear from the joints of this body.
Natakasa ngozi yake.
I cleanse the skin of this person.
Nakemea roho ya kisukari.
I rebuke the diabetes spirit.
Nakemea kansa.
I rebuke cancer.
Nakemea pressure.
I rebuke high blood pressure.
Achilia mwili wake
Release the body of this person.
kwa jina la Yesu.
In Jesus Christ's name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Nguvu za majini, majini ya kiganga, kwa sababu kwenu mliendaga kwa waganga.
The power of demons. The demons of witchcraft. Because once you went to go to the witch doctors, rebuke the witchcraft power that destroy your blessings.
Kemea roho ya kiganga inavuruga baraka zako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, destroy that power.
Haribu hiyo roho, haribu hiyo roho ya majini, haribu hiyo roho inayokula maisha yako.
Destroy the power of demons. Destroy the power that eats your life.
Jesus.
Yes.
Kuna watu ambao baraka zao wanajitahidi lakini zimenenewa mikosi.
There's some people that are trying everything, but their blessing have been uttered bad words. Things.
Kemea roho za mikosi kwenye baraka zako.
Rebuke the power of tragedy in your blessings.
Achilia moto kwenye baraka zako.
Release power of your blessings.
Sema fire.
Say mortal.
Sema fire.
Say mortal.
Naona mikono inafunguliwa ya watu na miguu yao.
I see hands and legs have been set free.
Yes. Mikono ya watu ilifungwa ya baraka yao na miguu yao. Sema fire tena.
Say mortal again.
Jesus.
Yes.
Unafunguka kwa jina la Yesu.
You've been set free in Jesus' name.
Wao walikuchukia, Mungu hajakuchukia.
They hated you, but God loves you.
Wanadamu wana mwisho wao, Mungu hana mwisho.
Human have end, but God is eternally.
Kwa jina la Yesu na kufungulia njia zako.
In Jesus' name, I open your ways.
Natamka uzima wa Kristo uingie ndani yako.
I speak the life of Christ to enter your life.
Mateso bye bye.
Persecution, bye-bye.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Jesus.
Yes.
Mpe Yesu makofi wewe.
Clap for Jesus.
Shida yako nini?
Ni miguu. Miguu.
Miguu haifanyi kazi.
Natembea
Inauma.
This man have a problem of his legs.
nauma ndio. Na kanzi.
Ina ganzi.
Ndio.
And also he can't feel his hands.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name, the power leave this person.
Funguka kwa jina la Yesu.
Makofi yako na vigelegele kwa Yesu tena.
Hallelujah. Hallelujah. This
Kina mama vigelegele.
go, you're free. This is the power of God that comes to heal.
Shangilie Bwana Yesu tena na shangwe na makofi mengi kwa Yesu. Yesu anafungua watu wake, anawaponya. Hali ngumu, magonjwa sugu, Yesu anafungua. Piga tena makofi kwa Yesu. Wale wote wanaotufuatilia kwenye mtandao, endelea kujiunganisha. Mtumishi wa Mungu anafungua mtu mmoja mmoja. Endelea kujiunganisha. Neema ya Mungu ya uponyaji inaendelea kupita katikati yetu. Endelea kujiunganisha, madhabahu iweze kufunguliwa.
Miguu
Miguu ilikuwa imevalishwa mabuti, mabuti ganzi
ilikuwa imevalishwa mabuti.
Ganzi tupu.
Tupu tupu.
Sasa imeondoka.
Mtumishi, nasikia natembea.
Piga makofi na
Unasikia unatembea.
Amen.
vigelegele kwa Yesu.
Clap for Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
She had problem of the legs, like we can see now she's walking.
Mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Bwana anakutenga na mauti
God is separating you from death.
kwa jina la Yesu. Amen.
In Jesus' name, amen.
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 Inuka rafiki.
Stand up, please.
Ulikuwa unatembea kutumia gongo
You used to walk with a walking stick.
kwa sababu umeunganishwa joint hapo.
Nyonga.
Yes. Mungu na amekufungua. Tembea nenda.
God have delivered you. Now you can walk without the
Tembea nenda bila hilo gongo.
Piga makofi yako tena na vigelegele kwa Yesu.
walking stick. Clap for Jesus.
Shangilia Yesu kwa makofi mengi.
Clap for Jesus.
Kama hujampa Yesu maisha, ni vizuri ukampa Yesu maisha yako.
If you have not given your life to Jesus, it's better that you do that.
Ndipo ataambatana na wewe kila eneo.
That's when he will follow you everywhere.
Sema, Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, I love you
ninakupenda. Maana wewe umenipenda kwanza.
because you loved me first.
Nakuja mbele za uso wako.
I come before your face.
Naomba unisamehe dhambi zangu.
I ask you to forgive me my sins.
Na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Delete my name from the book of judgment.
Nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Wash me with your precious blood that was shed on the cross.
Niokoe sasa.
Save me now.
Uwe mwokozi wa maisha yangu kutoka leo.
To be the savior of my life from today.
Asante kwa kunisamehe.
Thank you for forgiving me.
Asante kwa kuniokoa.
Thank you for saving me.
Nimeokoka sasa.
I am saved now.
Mimi ni mali yako milele.
I am your property.
Katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
God bless you.